Haleluya, haleluya. Gonga na mwenzako mwambie heri ya mwaka mpya, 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 haleluya, mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Kila mtu heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Wakati naendelea kuomba, nilikuwa nasikia sauti inaniambia tuutakase mwaka. Bwana asifiwe. Tuutakase mwaka. Wakati tunapanga mipango kwa ajili ya mwaka huu unaokuja, na kuzimu nayo inapanga mipango. Tunaposema tutakase, ni kutenganisha uchafu uende huku, vibaki vitu safi. Tutaanzia Januari mpaka Disemba, tunaisafisha ili tuteleze tu namna hii. Bwana asifiwe. Hebu tukae kidogo. Yeremia 29 mstari wa 10 anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Kuna kitu Mungu anakwenda kutimiza kwenye mwaka huu. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaenda kutimizwa kwenye mwaka huu. Haleluya. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu ana mawazo yake, Mungu ana mipango yake, lakini anahitaji mtu atakayemwita, atakayemuomba useme kwa ajili ya mwaka huu. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Hakuna mpango mbaya mwaka huu, hakuna wazo baya mwaka huu. Kila kitu ni chema, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hakuna kitu kibaya Mungu amekipanga. Hakuna ajali Mungu ameipanga. Hakuna magonjwa ambayo Mungu ameyapanga. Hakuna mateso ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili ya mwaka huu. Lakini kuzimu nayo ina mipango yake. Kuzimu nayo inaandaa mikakati. Mizimu nayo inasema, inatamka vitu. Wachawi wanaachilia vitu katika anga, na sisi tunaenda kuviachilia vitu ambavyo Mungu amevipanga. Anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Asubuhi ya leo Mungu anasikiliza mahali. Asubuhi ya leo kuna kitu Mungu anakisikiliza. Unasema nini kwa ajili ya mwaka huu? Bwana asifiwe. Anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ndio kazi tunaenda kuifanya saa hii. Simama kwa miguu yako. Mungu anasikiliza. Tunaenda kuutakasa mwaka. Bwana asifiwe. Tunaenda kuutakasa mwaka, kuutenganisha na mabaya yoyote ambayo adui ameyakusudia. Romo kopoko sekilimindarata tonomokoloboria ramasatata. Mimi nakwambia ndio tayari umeshaingia 2024, umeshaukanyaga. Mungu amekupa kibali kwa makusudi, ana mpango na wewe kwa ajili ya mwaka huu. Tunaanza na Januari rivo sa ra promoko seketa. Chochote cha kuzimu ambacho kimepangwa kwa ajili ya Januari, Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ropoko sekita. Mungu akufungue macho yako uone kuzimu inawaza nini kwa ajili ya Januari yako. Lipoko sakata etenemezibotonomokote ropropoko sekitata. Utakase mwaka ropoko sekitana mana. Mungu anasema na mawazo, Mungu anasema na mpango, Mungu anasema kuna vitu amepanga kwa ajili yako. Lika maka sekete, na kuzimu nayo inaachilia vitu vyake lekemeza. Lakini anasema mtaniita na kuniomba, mtaniita lopoko sekita. Mwite Bwana, mwite Bwana, pangua, pangua lekemika moko sekita. Kuna vitu Mungu amekuonyesha. Kuna wengine wameota kwenye ndoto kabisa lepekika kila amose, chochote ulichoonyeshwa, chochote ulichoonyeshwa, umepewa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Rika moko sekita rapa maka sokopotenina rapa kasekete. Walizoea kila mwaka wanakufanyia hivyo, walizoea kila mwaka wanakufanyia hivyo. Pangua, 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 pangua lekepekisakata ripromoko sendereta otonomoko seketete atana makapoko sekete. Na utakasa Januari, na itakasa Januari, na itakasa Januari. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Itakase Januari yako, itakase Januari yako. Rika moko sekete lopotanaza. Mema yangu ya Januari, mema yangu ya Januari, mema yangu ya Januari. Lika maka sakata. Wakuu wa anga sikia hiyo mipango yenu. Ripoko sekete. Chochote kilichoachiliwa kutoka mbinguni kwa ajili yangu Januari, rapaka sakata, kifike, kifike. Yeyote anayekizuia kwenye anga, mchawi yeyote anayetamka maneno ya laana kwenye maisha yangu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Lika moko sekete, laka moko sekete, ondorobosa tatana lopoko seketa. Kila mkakati wa kuzimu juu ya Januari, kila mkakati wa kuzimu juu ya Januari, la paka sekete indereweza tana mazete otonomoko sekete. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Mambo mawili yanayomgaragaza shetani ni damu ya Yesu na neno lako la ushuhuda, neno lako la ushuhuda. Tamka kitu, tamka kitu, tamka kitu, tamka kitu. Neno lako la ushuhuda. Unasema nini kwa ajili ya Januari? Lika maka sekete. Unasema nini kwa ajili ya Januari juu ya watoto wako? Unasema nini juu ya Januari juu ya kanisa letu? Unasema nini? Acha kutamka vitu vya shetani, tamka vitu ambavyo Mungu anataka. Ramasakata ropoko sekete rapakasakata rakapoko sekete. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Anza kukiri vitu unavyotaka vitokee Januari. Rika maka sekete robo sandara tatatana lokopoko sekete. Hata kama wanakuonyesha mauti, sema sitakufa, nitaishi, niyatamke maneno ya Mungu wangu, ni utangaze uzuri wa Mungu wangu. Rika maka sekete ropoko sekete. Wengine wanasema tutakufilisi na kapokote, waambie sitafilisika. Rapaka sekete. Wanakuambia tutakushusha chini, waambie mimi ni kichwa sio mkia. Rapaka sekete, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Rika paka sakata. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Nasema kuna neema zinakuja kwa sababu ya ukiri wako. Usiangalie hali halisi. Otonomoko posata ribokotata. Kuna watu wameshaanza kukiri Januari ni ngumu. Nani kakwambia ni nyepesi? Tunateleza tu. Ribokosakata ondorosa.
Takasa, takasa kwa kinywa chako. Tenga ubaya wowote, ubaya wowote weka kando, weka kando. Ribra masata etenemezisasapa ondoroboko poko sekete ramaka moko sekete etenemesinderemendorobota tanamakopoko sakata rapakasakate te. Kwa moyo mtu waamini hata kupata haki. Moyoni mwako amini Mungu alichosema. Moyoni mwako amini Mungu alichosema. Kwa moyo mtu waamini hata kupata haki, hata kupata haki. Kuna haki zako zimeachiliwa, kuna haki zako zimeachiliwa. Maadamu umeamini kile Mungu alichosema na wewe, maadamu umeamini mambo ambayo Bwana ameongea kwako, amini tu, amini tu. Yule akida akapata taarifa kwamba mtumishi wako ameshakufa. Harapaka sakata. Alichoambiwa na Yesu, amini tu, amini tu. Sijui umepata taarifa gani juu ya mwaka huu, unasema nimeanza vibaya. Wewe amini tu, amini tu mbingu ilichokisema. Ropoko seketenida. Mungu yuko tayari kujitukuza. Mungu anataka ajitukuze katikati ya magumu, katikati ya magumu. Mungu yuko pamoja na hata kuacha wala hata kupungukia. Takasa mwaka, takasa mwaka kwa damu na kwa neno la ushuhuda, kwa damu na kwa neno la ushuhuda. Rakapaka sekete ropoko sakata enderebesa tatatanaka ropropoko sekete rapaka sekete rapramaka sekete ramakapoko sekete. Mbingu zinapasuka, mbingu zinapasuka, mbingu zinapasuka. Rapaka sekete rapramaka sekete ondorobosata. Endelea kutakasa. Tunakuingia Februari lika makasakata. Nakwambia tunaifanyia survey 2024 la pakasikito ondorobosa tatatana manda ondoroboko sekita la Februari. Unanisikia? Ropoko sekete na kutangazia Februari. Sikia sauti ya Bwana. Ni mipango ya Mungu tu itakayosimama. Chochote cha kuzimu delete, delete, futa, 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 cancel. Hao mizimu wanaosema tutaonana Februari, arabaka sokopota, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu. Kila mkakati unaopangwa Februari, kila mkakati unaopangwa Februari, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lemezito otonomoko seketete, ajali iliyopangwa Februari naifuta. Mkosi uliopangwa Februari naanza nao sasa. Lepe kikomondo, maana Mungu anaujua mwisho wako tangu mwanzo. Leo siku ya kwanza naanza kupangua, kupangua, kupangua. Lepe kikobosa rapa makasekete, futa, futa, futa mikosi yote walioitega, ajenda zote walizozitega. La pakata, wanaanza taratibu sasa, ili ikifika Februari wakuondoe. Nasema nguvu za Mungu zifike, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. La kapoko sekete, kuna malaika Bwana wanapangua mipango ya, wanapangua ajenda za ribo sandarata, zinafutika, zinafutika. Vikao vyote vilivyoandaliwa Februari kwa ajili ya kuniondoa, kwa ajili ya kuzuia neema yangu, la kapoko sakata, vipangue, vipangue. Usipovishughulikia sasa, kuna mtu anapata nguvu saa hii ili akushughulikie Februari. Mtungue saa hii, moto upite, moto upite. Usiombe kwa kuchelewa, wainae mapema. Ototono woko sekete tenebekika. Wewe ambaye umeandaliwa kabisa kwa ajili ya kupambana na mimi Februari na kutungua roboko seketete otonomoko poko sakata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Takasa mwaka, takasa mwaka wako, takasa mwaka wako. Kila neema ambayo Mungu anaituma Februari lazima ikufikie. Anaziamuru baraka, anaziamuru baraka Tafute mkutane nazo ropoko sekete inderebesakata tonomokotota. Takasa mwaka, takasa mwaka, takasa mwaka, takasa mwaka lebekika ropromoko sekita enderebesakata ropoko sekete lamasite enderebesomondorobota etenemekikobosana otonomosakete nikalaman rapramakaseketete ropromoko sekita. Takasa, takasa, takasa rapramakatata. Mikakati huwa inaanza mapema, mikakati huwa inaanza mapema. Rapramakasekete. Kila ajenda zilizopangwa, kila ajenda zilizotengenezwa mwezi Machi, twende, twende Machi. Lapramakasekete ropromoko sekete ondarabasata. Chochote walichopanga kuzimu kwa ajili ya mwezi Machi, chochote walichopanga kuzimu kwa ajili ya mwezi Machi, moto upite, moto upite, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Leke mikatata rapa makasekete rapa katete. Walipanga kabisa ikifika mwezi Machi huyu afanyiwe hivi, ajali mkute, huyu afeli mtihani. Leke mekatatata rapa makasakata. Tushafika, kuna malaika anapita anachukua mafaili yao, choma moto ripoko sakata, pangua, pangua, pangua. Leke mika moko sekete robra moko sekete. Maji itakase kwa damu ya Yesu, itakase kwa damu ya Yesu. Ripoko sendereta otonomoko poko seketete ropoko sekete. Maji ni ya kwangu, ahadi za Bwana zinakwenda kutimia. Laba sakata, hakuna atakayezuia. Kila kitu nitakifanya kwa wakati wake, kwa majira yake. Mwezi wa tatu ripoko sakata lapakaneke pesete. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu anaenda na wakati. Likamaka sekete, asinizuie mtu na kukomboa wakati wangu mapema. Lepesita na masende rapa makasakata. Takasa mwaka, takasa mwaka kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Rapra makasekete, takasa mwaka. Mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo ya amani na tumaini kwa siku za baadaye. Nakwambia Mungu ana mpango mzuri na wewe. Rakapoko sakata, pangua hao wanaokuharibia. Anasema mtaniita na kuniomba nami nitawasikiliza. Mtaniita ropoko sekete. Mipango ya Baba, mipango ya Baba ikatimie mwezi wa tatu. Ribosata, chochote mbingu ilichokikusudia mwezi wangu wa tatu kikatendeke. Asizuie mtu, asizuie mtu, asizuie mtu. Rika maka sekete rapa pa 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 ropoko sekete. Malaika aliyekutangulia mbele anapangua, anapangua vikwazo vyote vinapanguliwa. Repekisa kapata rapa kaseketeneza sopo toto toto toto. Tunaenda mpaka Aprili mwezi wa 4. Rika makata, utakase, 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 utakase. Damu ya Yesu ipite ndani ya mwezi April, ndani ya mwezi wa 4. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Takasa huo mwaka, takasa huo mwaka. Chochote kilichojipanga, chochote kinachoinuka kwa ajili ya kuzuia neema ya mtu mwaka April, takasa, takasa mwaka, takasa, takasa mwaka. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Rimaza zopotenika, takasa, takasa, takasa mwezi wa 4 utakasike. Nasema utakasike, utakasike. Rapakasakata zepetenika pakata ropokotenida adanamakasekete. Waliokuandalia makafara mwezi wa 4, pangua, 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 pangua. Mungu anasema ana mawazo mazuri kwa ajili yako mwezi wa 4. Rapakasekete rapakasekendere. Takasa mwaka, takasa mwaka. Mipango ya Mungu ikasimame, mapenzi ya Mungu yakasimame. Zuia vilivyopangwa angani, vilivyopangwa ardhini, vilivyopangwa baharini. Pangua, pangua, pangua. Mtaniita, mtaniita na kuniomba. Rakamoko sekete, nitawasikiliza. Zomondorobo totonomoko Makaseketete rapramakapokosekete. Utengeneze mwaka, utengeneze mwaka rapramakasakata. Mwezi wa tano, mwezi Mei, mwezi wa tano. Mei yangu ni ya utukufu, Mei yangu ni ya utukufu. Mwezi wangu wa tano lika makasakata. Naingia mwezi wa tano katika ulimwengu wa roho na ufanyia survey chochote kilichopangwa na kuzimu, chochote kilichotengenezwa kutoka kuzimu, lipua, piga, haribu, bomoa mipango yao. Yeremia ameambiwa, nimekuweka kwa ajili ya kubomoa, kung'oa na kupanda na kujenga vya mbinguni. Hey, Mungu anakuangalia wewe, unasema nini? Rakamoko sekete, sema kama Mungu alivyosema, sema kama mbingu inavyosema. Likamakasakata, Mei ni ya kwangu, maadamu Mungu ameniruhusu kuingia mwaka huu, na umiliki sasa, na umiliki sasa. Rapakasekete, twende Juni, twende Juni. Lakamasana etenemesekete ama kapakata nikara. Naona malaika wanapiga patrol mwezi wa sita, mwezi wa sita, wanauangalia, wanauzoom out, wanauzoom in. Ukoje huu, ukoje huu? Nani analeta mashauri kwa ajili ya mwezi wako wa sita? Rapakasakata, takasa, takasa, takasa. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Uzamishe mwezi mzima ndani ya damu ya Yesu. Rika paka sakata, hakuna pepo kuinuka. Chochote ambacho mbingu imekipanga kikaote, kikatimie kwa jina la Yesu. Julai, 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 tunaingia mwezi wa saba. Ripoko sakata, nakwambia tumeikamata 2024 iko mikononi mwetu. Rapakata, popote tutakapokanyaga tumepewa. La pasindereta eteneme zizo zomonta eteneme kikabokota. Julai, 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 ripokoseketeneza rapambakasekete. Asante Jehova kwa ajili ya Julai, mwezi wa saba. Rapamakasekete, kuna mambo yanakwenda kukamilika. Chochote cha adui ambacho amesema mwezi wa saba, ripokosakata, kikupate, pangua, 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 lakapakasakata, pangua kwenye ukoo, pangua kwenye nchi, pangua kila eneo, kwenye eneo lako la kazi. Rikopoko seketete, utasema ningejua, utasema nilijua. La paka sekete, hafanyi jambo pasipo kuambia watumishi wake. Takasa mwaka, takasa mwaka, Julai, takasa, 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 pitisha damu ya Yesu. Ripromoko sekete, Agosti, nasema mwezi wa nane, rikamoko sekete, tumefika mwezi wa nane. La paka sekete, makomando yanafanya rek ya mwaka, yanausafisha mwaka. Ripo sote, kuna kitu kimezaliwa leo kinataka kikakushughulikie mwezi Agosti. Tunakishambulia leo leo kikiwa bado kwenye mbegu. Kanyaga, haribu kila uovu ulioandaliwa kwa ajili ya Agosti, kila uovu ulioandaliwa kwa ajili ya Agosti. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Nikamaka sekete nakapoza tata rapa masetete rakamoko sekete. Ajenda yoyote ya kuzimu iliyojiandaa kwa ajili ya Agosti, rapa masetete. Septemba, Septemba, Septemba ni ya kwangu. Nasema Septemba ni ya kwangu, ninaimiliki. Rapa kasekete ropo mozata. Mwezi wa tisa ninautakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi wa tisa ninauosha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ripokosakata, hakuna nguvu kutoka kuzimu itakayoshinda mwezi wa tisa na udhibiti. Ripokosende eteneme kikoboza zapra makatete. Septemba, unanisikia? Nasema nguvu za Mungu zijae. Chochote cha kuzimu, wakuu wa anga kwenye bahari, nafuta, nafuta ajenda zenu, nafuta wale wanaoandaliwa mapema, pasua, Kwa jina la Yesu, choma hizo mbegu zilizopandwa, teketeza hayo mapando yanayoanza kuota ili yavunwe Septemba kutoka kuzimu, ng'oa katika jina la Yesu. Ripa katata. Oktoba, Oktoba, sikie sauti ya Bwana. Oh, ramandarata tenemekikomosandarata ezemendorobokotata. Ndugu, tuko Oktoba, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Ndorobokopoko seketete. Chochote kilichopangwa kwa ajili ya Oktoba, raka paka sekete, hizo nguvu za kichawi zilizoandaliwa kukumaliza Oktoba, la paka sekete, napeleka moto, napeleka uzima, napeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Takasa Oktoba, takasa Oktoba, Novemba, Novemba, Novemba yangu 2024 imetakasika kwa damu, juu ya nchi, juu ya ardhi, kwenye anga, peleka damu ya Yesu. Rapa makasekete, Novemba yangu ropokosekita rapa makasekete. Nasema Disemba nafika, Disemba nafika, mambo yangu ni shwari. Alichokipanga Mungu ndicho kitakachotimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikatande kila eneo, utukufu wake ukaonekane ndani ya Disemba. Chochote kilichopangwa kikakae sawa. E Baba, e Baba, funua macho yangu nione mipango yako, funua macho yangu nione nuru ndani ya mwaka huu. Mwambie Mungu afungue macho yako, uisikie sauti yako, usikie maelekezo yako. Mwambie Mungu, nakutaka wewe, vuruga mipango yangu, ya kwako itimie, ya kwangu ivurugwe. Rakapoko sekete. Yohana alipomuona Yesu akamwambia, ya kwangu ipungue, ya kwangu iondoke, ya kwako izidi. Nasema mipango ya Mungu kwenye maisha yako ndiyo ikasimame, mipango ya Mungu kwenye maisha yako ndiyo ikashike steering kwenye huu mwaka. Macho yako yakakione kile Mungu anaona, macho yako yakakione kile Mungu anaona. Lepesetete, akili zangu zikafikiri kama Mungu anavyofikiri. Nasema mawazo yangu yakawaze kama wewe Bwana. Roho Mtakatifu, kamata akili yangu, kamata hatua zangu, uziongoze wewe Bwana. Roho po sakata, na kuhitaji Baba, bila wewe siwezi, ni wewe peke yako Baba, msaada wangu wa kweli, na yahitaji mawazo yako. Njia zangu sio zako Bwana, njia zako ziko juu sana. Ndio maana ninaomba, oh Baba, ninaomba Yesu, njia zako zije kwenye akili zangu, njia zako zije kwenye macho yangu, njia zako zije kwenye masikio yangu, nikusikie wewe Bwana, nielekeze na wewe Bwana, niongoze Mtakatifu, bila wewe siwezi. Ropoko sakatanana ropromoko sekete. Asante Jehova, maana umesema uko pamoja na mimi. Mshangilie Bwana, yuko pamoja na wewe. Shangilie Bwana, yuko pamoja na wewe. Shangilie Bwana, amesema hatakuacha. Shangilie Bwana, amesema yuko pamoja na wewe. Hata ukipita kwenye maji mengi yuko pamoja na wewe. Hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti yuko pamoja na wewe. Ndani ya 2024 yuko pamoja na wewe. Shangilia Bwana, hauko peke yako, hauko peke yako. Ropo sandaramanda. Asante Jehova, asante Elishadai, asante Bwana wa mabwana. Nakushukuru Mungu wa miungu. Tumeutakasa huu mwaka, tumempa Mungu atawale, sisi tuelekezwe na yeye, yeye awe kiongozi wake. Hatua za miguu yetu ziongozwe na neno la Bwana. Atakapokanyaga Mungu na sisi tukanyage hapo hapo. Atakachokiwaza Mungu ndiyo liwe wazo letu. Akitaka afanye kitu sisi tuwe tayari kukifanya. Haleluya. Asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya maombi haya. Ninaomba neema kwa ajili ya watoto wako.
Ninaomba neema kwa ajili ya kanisa. Ninaomba neema kwa ajili ya watumishi wako ulioweka juu ya nyumba hii. Kila mmoja akakutumikie kwa uongozi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki hata matoleo ambayo Baba watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo, kuonyesha shukrani zao kwako Bwana, kwamba ni wewe uliyetuwezesha. Mtakatifu Mungu wa miungu, tazama hata ambao una mahitaji wanayo katika huu mwaka mpya, neema yako ikawe juu yetu Bwana, ili tunapoomba pamoja Mungu kajifunue kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Usiogope, Mungu amekuhakikishia kwamba mwaka huu yuko pamoja na wewe. Basi karibu kwa ajili ya matoleo na wale wenye uhitaji mbalimbali na